Sasa uko pale nyumbani unasema, mtu wa Mungu umehubiri, na mimi nataka anga yangu ibadilike. Nataka unyoshe tu mkono tuombe na wewe, tuamini Mungu pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Nimeongea na mtazamaji huyu akiwa pale alipo Jehova. Nimenena kwamba wewe ni Mungu, kuna majira na nyakati, na pia iko katika uwezo wako kuwabadilishia watu wako majira. Naomba saa hii kwa jina la Yesu Kristo, kila anga iliyokuwa inafanya kazi kwa hii nyumba, anga yoyote ya ugumu, anga yoyote ya kung'ang'ana, anga ya magonjwa na maradhi, in the name of Jesus Christ, as I pray now, I command that strange atmosphere iondoke kwa hii anga, iondoke kwa hii kazi, iondoke kwa maisha mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Hii nyumba mahali TV hii sasa, TV imefunguliwa. Bwana, ninaachilia anga mpya, neema yako ishuke pale. Maroho zinazohangaisha watu usiku kwa ndoto, maroho zinazohangaisha watu usiku zikija zikiwalisha machakula, ninazikemea toka kwa hii nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ninaachilia damu ya Yesu, kuwe na amani. Milango iliyofungwa ya baraka, ya mema, ya maombi, milango iliyofungwa ya maono na ndoto za kiungu nimezifungua kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe. Mahali walikublock nimekuondolea hiyo pingamizi kwa jina la Yesu Kristo. Kuwe na amani kwako, usiku wako uwe wa amani na asubuhi yako ukiamuka uwe wa amani. Hiyo njia unaoiendea Bwana akutangulie, ukutane na mema, ukutane na baraka, ufanikiwe kwa kile unachofanya kinachomtukuza Mungu. Asante Yesu na kushukuru, jina lako libarikiwe. Asante kwa kutenda, kwa maana najua kila ninapokuomba unasikia na kutenda. Bariki mtumishi wako Apostle James Maina Ng'ang'a akiwa kule uwanjani kwa ajili ya kuhubiri Injili. Ukalinde mtumishi wako na ukabariki mtumishi wako na ukamwongezee neema, na kuomba mafuta yako iongezeke juu yake, umpe usemi na umpe kibali. Muji ule anakokwenda kuhubiri, milango ikafunguke, watu wapokee ujumbe, na neema yako ikomboe na ikafungue. Ee Mungu, kumbuka huduma uliompa mtumishi wako Bwana, ukainue ikawe msaada kwa ajili ya watu wengi. Kumbuka mke wake, mama yetu, mama yetu, Mungu ukamkumbuke akiwa pamoja na mtumishi wako, kamlinde na jeshi lote pale walipo, walio na mtumishi wako wabariki. Bwana, ninakuomba, remember the church hapa Nairobi, neno Nairobi uibariki. Ibada zetu tumezikabidhi mikononi mwako. Sante kwa wale wanaokuja, jina lako litukuzwe tukakuone, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.